Kwa siku hizi 5 sasa zimebaki. Leo tulisema ni siku 6, imeisha ya kwanza. Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakuwa tunaachilia damu ya Yesu Kristo. Jambo jipya linaenda kutokea. For sure we believe in God. Kitu kipya, jambo jipya la kumpa Yesu utukufu linaenda kutokea. Na utaliona kwa macho yako.
Amen. Amen.
Utaliona kwa macho yako jambo jipya linaenda kutokea.
Amen. Amen.
Kitu kipya katika jina la Yesu Kristo kinaenda kutokea. Jesus. Karibu tuabudu kidogo. Alafu utaomba.
Yes.
Utafanya maombi hapa ya kusema Yesu Kristo,
Hallelujah.
Yes.
tunafunika vyombo vya muziki kwa damu ya Yesu.
Yes.
Tunafunika kanisa kwa damu ya Yesu. Tunafunika anga la Ibohora kwa damu ya Yesu.
Yes.
Yes.
Tunafunika ardhi yote kwa damu ya Yesu. Hakuna jini litatembea. Hakuna uchawi, hakuna wachawi watafanya vikao usiku.
Yes. Yes.
Hakuna, kwa sababu tunazaa na tumesimamishwa hapa kwa ajili ya utukufu wa Yesu.
Yes.
Karibu.
Hallelujah. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Hallelujah.
Nikuone, nikuone, nione damu yako, natamani nikuone, nione damu yako ikinena mema, ikinena mema, natamani nione, nione damu yako ikinena mema, ikinena mema, natamani nione, nione damu yako ikinena
Zako ni za milele, uaminifu wako unadumu kizazi hata kizazi. Hakuna kama wewe jemedari, hakuna kama wewe Kristo Yesu. Muumbaji wa mbingu na nchi ni wewe, jemedari wa haki ni wewe, mwamba wa uzima ni wewe. Katika uweza na mamlaka jina la Yesu Kristo, katika uweza na mamlaka jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninasimama sasa katika zamu ya kikuhani, ninasimama sasa katika zamu ya kikuhani. Baba ambaye umeachilia neema hii na nafasi hii, tusimame kwenye viwanja hivi kwa siku zote hizi Bwana Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninasimama katika zamu yangu kama vile ambavyo neno lako linasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo, ninasimama katika zamu yangu, ninasimama katika zamu ya kikuhani, ninasimama katika zamu ya kikuhani, katika uweza na mamlaka ya jina la Yesu, katika uweza na mamlaka ya jina la Yesu. Baba, ninaingia katika ofisi yangu sasa na mavaa mavazi ya kikuhani, nimevaa mavazi ya kikuhani. Baba, nasimama kati ya nchi na mbingu, nasimama kati ya nchi na mbingu, katika uweza na mamlaka ya jina la Yesu, katika uweza na mamlaka ya jina la Yesu. Baba, kwa zamu yangu na kwa nafasi yangu ninaachilia maingilio ya malaika sasa katika jina la Yesu. Naachilia maingilio ya malaika sasa kwa jina la Yesu. Wale malaika zako wa vita, wale malaika zako wa vita ambao wanaitikia tunapoachilia damu ya Yesu, ambao wanaitikia tunapoachilia damu ya Yesu. Jioni ya leo katika jina la Yesu, naachilia damu ya Yesu kwenye ardhi ya mahali hapa, naachilia damu ya Yesu Kristo kwenye anga la mahali hapa, naachilia damu ya Yesu Kristo. Baba, Ibohora, Zwaya, Tanzania, Mbeya vijijini, Mbeya mjini, Mbeya yote Bwana, katika uweza na mamlaka ya jina la Yesu, ninaiachilia damu ya Yesu Kristo inayonena mema kuzidi damu za kondoo, kuzidi damu za mbuzi, kuzidi damu za kondoo, kuzidi damu za mbuzi, kuzidi damu za mafahari. Ninaiachilia damu yako sasa, naachilia damu yako sasa, upande wa mashariki, upande wa magharibi, upande wa kusini, upande wa kaskazini. Rapakata eparakadosa ramamashakata eparakadia rimamosakata aparakadosa rapapaparakadosi eparakadosa kata rapapapariandarababosaina keparakadosi nimosaika rikapaparakadosi eparakadosa kata mantarababosaina rimamosa kata rakadosa rapapapariandarababosaika rikabosa kata rakadosa rapapapariandarababosaina kaparakadosa kata ripoporokodosi ekarakadosi nimosaina rapapapariandarababosaina rapapaparakadosi rimamosa kata rakadosi eparakabosha kata mantarababosaina rapapaparakadosi eparakadosakata. Ninasimama katika zamu ya kikuhani kuachilia damu ya Yesu iende kama silaha, iende kama silaha, iende kama silaha kuharibu nguvu zote za giza, kuharibu wale makuhani wa giza, wale makuhani wa giza, wale makuhani wa giza. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo ikawateketeze, ikawasambaratishe, ikawaharibu. Ninaituma kama silaha sasa, mashariki iende kama silaha, magharibi iende kama silaha, kusini kama silaha, kaskazini kama silaha, juu kama silaha, chini kama silaha. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo iende, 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 damu ya Yesu Kristo. Rapapado eparakadosa rapapaparakadia ekarababosakata rimabosakatarakadosi rapapaparakadia eparakadosakata rapapaparakadosi eparakadosakata. Ninaachilia damu ya Yesu sasa, malaika zako ambao wanaitikia tunapoituma damu ya Yesu waende sasa, waende sasa, waende sasa kwenye hivyo vichaka vya kichawi, kwenye hiyo miti ya kichawi, kwenye hizo njia panda, pale walipokaa vikao, pale walipokaa vikao, katika uweza na mamlaka jina la Yesu, katika uweza na mamlaka jina la Yesu. Ripapaparakadosa rapapaparakadia Papata ripapakadosa eparakamosantarababosaina intarakadosakata rapapaparakadosi eparakadosakata rimamosakatarakadosi rapapaparadia rapapaparadia eparakanasanaka rapapaparakadosi eparakadosakata rapapaparakadosi eparakadosakata rapapaparakadosi ripapaparakadosi rikamashandarakadia rapapaparakadosi eparakadosakata rapapaparakadi ripapaparakadosi eparakadosi rimakatarababosaika ripapaparakadosi eparakadosakata rapapaparakadosi eparakamosandarababosai rikamashandarakadosi.
Kariantoria, rapapakaitole pakatele masaina, repapakaitoria manda bakosiantaya, rapasena koriantarabakosia, osinikariantele bakoseina, randele bosarapakotaya, randele bosaramanda bosiria, opasia koria meta manda bosena, opasia kole mantele pakosena, Randa la mosa ramando bosena, opakaita rabakosea, rakote maya na makataya, randa la mosa riandaya na makoteya, opapaskatoria ntabasaya, opapaskatole manda basia, rakote makaitole manda bosena, rakote mando la mosa rapakosia, ontaramando le pakosena, opakateria le mosa ramanda bosiria, rakote mando le mosa manda, ekarapapariandori kaseya, o paparia kole manda batele boseya, randa la mosa rapakotaya, randa la mosa ramanda bosiria, ekapapakantele bakasiria, randele bosa rapakotaya, enikariantele bakosiria, ekantarapapakaitole bakosiria, randele bosa rapakosiria, randele bosa rapakosiria, randele pakatele basiria, opaskatole maya, opaskatole maya, ekamandole paya, repapapakatoria, repapapakataya, eskamande tasi, ikarabakaskatoria manda bosena, nakamandele bakosiria, ekarabakaitole bakosiria, randele bosaya, randele makoria, ekapapapakaya, randele masaitoria, otuparia mandele pakosiria, randele babakasena, ekarababakosiria, ekarabababosiria, randele bosaya, randele bokoria, aitarababanaikoria, aitaramandele makosea, aitaramandele pakosiria, enikaria paya, enikaria ndobosiria, rakotele baba babaya, rakokosiatarapakaya, rapapapandore makasiria, ratore baba naikoseria, enikoria taramakosiria, randele bosaya, randele makosiria, enikoria mandele pakosera, eseskatore paya, esketekandole papabosiria, aitoremos
Malaika zako sasa, malaika zako aende sasa, malaika zako aende sasa, malaika zako aende sasa, malaika zako aende sasa. Ninayapoachilia damu yako, ninapoachilia damu yako, ninapoachilia damu yako. Malaika zako waende mashariki, waende magharibi, waende kusini, waende kaskazini, waende. Rapakatarakadia rapapaparakadosi rapapaparakadosi eparakadosakata rapapaparakadia ripapaparakadosi. Vichaka vyote vya kichawi na viteketeza kwa moto, na viteketeza kwa moto. Madhabahu zote za kichawi nazipindua zote, nazipindua zote, kama Gideoni alivyosimama akaangusha madhabahu ya Baali, akaangusha madhabahu ya Baali. Nasimama katika zamu yangu, nasimama katika zamu yangu katika jina la Yesu. Wale makuhani ambao wanachochea moto kwenye madhabahu ya giza, ninawalipua kwa moto, nawalipua kwa moto, nawalipua kwa moto, nawalipua kwa moto kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Rapakatarakadia ripapaparakadosa rapapaparakadia ripapaparakadosa eparakadosa kata eparakadosa kata eparakadosa kata. Yale mageti yote, yale mageti yote, yale mageti yote ninayazibua sasa, ninayazibua sasa. Wale malaika ambao wanafanya njia mahali pasipo na njia, wale malaika ambao wanafanya njia mahali pasipo na njia, malaika ambao wanafanya njia mahali pasipo na njia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rapakatarakadosa rapapaparakade eparakadosa kata rapapaparakadosi, kwa jina la Yesu, katika we jina la Yesu, katika uwezo na mamlaka ya jina la Yesu, ninaachilia hukumu sasa juu ya miungu yote,
sarabakosia,
juu ya miungu yote kwa jina la Yesu. Ninatangaza hukumu kwa siku hizi sita.
randole bosarapapakaya, anikoria tarabakosi, anikoria tarabakosi, rakapayandole pakatele mosi, entele papapakasaya, entele makaitole makosiria, entele mandole pakosiria, entele mandole makosantara makosiria, rakosebanaikaria
E Bwana, ni siku za hukumu, ni siku za hukumu kwa jina la Yesu. Ninahukumu miungu yote, miungu ya kikabila, miungu ya kifamilia, miungu ya kiukoo, miungu ya kikabila, kwa jina la Yesu. Ninahukumu miungu yote, naihukumu miungu yote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vinyago vyote, sanamu zote, pepo zote za utambuzi,
olikakapaya
pepo zote za utambuzi, roho zote za uaguzi, roho zote za uaguzi ninazihukumu sasa kwa jina la Yesu. Ninazihukumu sasa kwa jina la Yesu.
anikoria
Ninazihukumu sasa kwa jina la Yesu. Ninazihukumu sasa kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ambayo Bwana umenipa, kwa mamlaka ambayo Bwana umenipa, ninatangaza hukumu, ninatangaza hukumu, natangaza kwa jina la Yesu, na ijulikane, na ijulikane ya kwamba madhabahu ni madhabahu yako, na ijulikane ya kwamba madhabahu ni madhabahu yako. Dagoni hawezi kusimama na madhabahu ya Bwana. Dagoni hawezi kushindana na madhabahu ya Bwana. Sanduku la Bwana, sanduku la Bwana liko mahali hapa, sanduku la Bwana liko mahali hapa, sanduku la Bwana liko mahali hapa. Arakatarakadia rapapaparakadosa rapapapakata repapakadia riparakadosa eparakadosa kata rapapaparakadosa.
Liko mahali hapa sasa kwa jina la Yesu.
Kapapakosiria, ratole bakosaita bakosiria, etele babakakatole bakosiria, randole bobokosaina, randole bobokosaitole maya, ani papakariantaya, etele baba basantote, nekapande likariakote lika, ani tarababaskatoni manda, eni kakakapaya, rabobobo sakandere bataya, raboske mandole makosela, antole bosaramanda bosiria, este payandele makosela, este pakatara makosela, ratole mayana ipakaseka, enekakapakatole makasela,
Dagoni anguka chini kwa jina la Yesu. Dagoni anguka chini kwa jina la Yesu. Na vitanga vyake vikatike, na vitanga vyake vikatike, na vitanga vyake vikatike. Dagoni anadondoka hata chini, Dagoni anadondoka hata chini. Kifudifudi, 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 majini yote yakimbie, majini yote yakimbie, wachawi wote wakimbie, waganga wote wakimbie. Rapakatarakadia, rapapaparakadosa, rapapakado, rapapakadia, ripapaparakade, eparakadosakata, rapapaparakado, eparakadosakata, rapapaparakadosa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ule moto ulao, ule moto ulao, ninaachilia moto.
maya, anikatole bakaseskopaya, rakatayanda labakatoriandaya, inikaya torebakaskapaya, rakapakatoria, randole babakasapandoria, etereterekataikata, rapapakatayanda labakasiria, okinimaya ndole bakaseka, rakapapakateri, rakapapakandori akasalika, etelemandele mantele bakosiria, antole maskaskatonimanda, rapokokotiantana makasiria, aniantole malamosa mandamos.
Hiyo damu ya Yesu iende kama moto, hiyo damu ya Yesu iende kama moto, damu ya Yesu iende kama moto, damu ya Yesu Kristo iende kama moto, kuharibu madhabahu, kuharibu vinyago. Hao makuhani nane, wale makuhani nane, wale makuhani nane, naachilia moto juu yao, naachilia moto juu yao, naachilia moto juu yao, naachilia hiyo madhabahu, naachilia hiyo madhabahu, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, naachilia moto juu yao kwa jina la Yesu moto, kwa jina la Yesu moto. Rapakadia rapakasha ripapakadosha rapakashandarakasi ripakatashakata rapakashendarakadia aparakashandarakasi eparakadoshandarakasi rapapaparakadosi eparakadosakata rimamashandarakasi eparakadosakata. Bwana ambaye ulimuuliza Ezekieli, je, Ezekieli, mifupa hii inaweza ikaishi? Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, akanichukua akaniweka juu ya kilima, nikaona bonde kubwa limejaa mifupa, nikaona bonde kubwa limejaa mifupa. Bwana akaniuliza, je, mwanadamu, mifupa inaweza ikaishi? Akasema, Bwana wewe wajua. Ndipo akaniambia, itabirie mifupa, nami nikatabiri kama nilivyoamriwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nami nasimama katika zamu ya kikuhani, katika zamu ya kinabii, katika weza na mamlaka ya jina la Yesu, katika weza na mamlaka ya jina la Yesu. Jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo, ninasimama katika zamu ya kikuhani, nasimama katika zamu ya kinabii, nasimama katika zamu ya kikuhani, nasimama katika zamu ya kinabii. Ninatabiri katika jina la Yesu, ninatabiri katika jina la Yesu ya kwamba milima mirefu iliyosimama katika nchi siku zote inatupa baharini kwa jina la Yesu. Ninaing'oa na kuitupa baharini kwa jina la Yesu. Ninaing'oa na kuitupa baharini kwa jina la Yesu. Ile milima mirefu, ile milima ya kichawi, ile milima ya kiganga, ile milima ya ibada za miungu, ile milima ya ibada za miungu, ninaing'oa sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu na kuitupa baharini, na kuitupa baharini, na kuitupa baharini katika uweza na mamlaka ya jina la Yesu. Nani wewe mlima mrefu mbele zangu jioni ya leo? Nani wewe mlima mrefu mbele zangu jioni ya leo? Kwa sababu umekuwa nchi tambarare, kwa sababu umekuwa nchi tambarare, ninatabiri kwa jina la Yesu ya kwamba hapana uchawi katika Yakobo, hapana uganga katika Israeli. Ninatabiri jioni ya leo kwa jina la Yesu. Ninatabiri jioni ya leo katika jina la Yesu ya kwamba hapana uchawi katika ardhi hii, hapana uganga katika Israeli, ya kwamba yale mageti yaliyoziba mashariki, yale mageti yaliyoziba magharibi, yale mageti yaliyoziba kusini, yale mageti yaliyoziba kaskazini, ninakuja katika roho ya Samsoni, ninayang'oa yote kwa jina la Yesu, ninayang'oa yote kwa jina la Yesu na kuyatupa mbali, na kuyatupa mbali katika jina la Yesu Kristo. Yale mageti ya kichawi, yale mageti ya kichawi, yale mageti ya ibada za miungu, yale mageti ya uasherati, yale mageti ya ushirikina, ninakuja katika roho ya Samsoni, ninakuja katika roho ya Samsoni, ninang'oa yote kwa jina la Yesu, ninang'oa yote kwa jina la Yesu. Vizuizi vyote vilivyowekezwa, vizuizi vyote vilivyowekezwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja katika roho ya Samsoni, ninang'oa vyote kwa jina la Yesu, ninang'oa vyote kwa jina la Yesu. Rapakatarakadia rapapaparakadosa eparakadosa kata rimamashakataraka. Nani wewe pepo ulizuie shauri la Bwana? Nani wewe jini ulizuie shauri la Bwana? Nani wewe pepo ulizuie kusudi la Bwana? Jioni ya leo ninatangaza hukumu ya adhabu juu yako. Jioni ya leo ninatangaza hukumu ya adhabu juu yako. Natangaza hukumu ya adhabu juu yako kwa jina la Bwana majeshi aliye hai, kwa jina la Bwana majeshi aliye hai, ninatangaza hukumu ya adhabu juu yako. Yeyote ambaye amefungua kinywa chake kinyume na madhabahu ya Bwana, yeyote ambaye amefungua kinywa chake kinyume na kazi ya Bwana, ninamhukumia adhabu kwa jina la Yesu, namhukumia adhabu kwa jina la Yesu. Rapakatarakadia repapakarakadosa eparakadosa kata rapapakadia repapakarakadosa eparakarosha kata eparakashandarakasi ripapakadesa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninatabiria mauti kwa yeyote ambaye amelizuia shauri la Bwana siku zote, amelizuia shauri la Bwana siku zote, amelizuia shauri la Bwana siku zote, amelipinga shauri la Bwana siku zote. Ninaamuru mauti juu yake ghafla kwa jina la Yesu, mauti ya ghafla kwa jina la Yesu, mauti ya ghafla kwa jina la Yesu, mauti ya ghafla kwa jina la Yesu, kama ilivyoandikwa ya kwamba vikao vyao viokiwa, vikao vyao viokiwa, njia yao iwe utelezi, njia yao iwe utelezi, na utawala wake ninautwaa sasa kwa jina la Yesu, ninautwaa sasa kwa jina la Yesu. Wale makuhani nane waliokutanika na kuleta vizuizi, na kuleta vizuizi na kuchochea moto wa kichawi kwenye madhabahu ya giza Ibohora, kwenye madhabahu ya giza Swaya, kwenye madhabahu ya giza Mbeya, ninatangaza kwa jina la Yesu, ninatangaza kwa jina la Yesu, ninaachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, hukumu ya adhabu, hukumu ya adhabu, hukumu ya adhabu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hukumu ya adhabu ije juu yao, ije juu yao. Bwana usiwache kutulia, Bwana usiwache kutulia, mkono wako mzito juu yao, mkono wako mzito juu yao, mkono wako mzito juu yao, katika uweza na mamlaka jina la Yesu. Wewe nyoka wa zamani, ibilisi na shetani, uliondoa kiu ya ibada kwenye mioyo ya watu, uliowarudisha watu nyuma, uliowavuta watu wasiende madhabahu ya Bwana, wasiende madhabahu ya Bwana, na kuwavuta kwenda gizani, na kuwavuta kwenda gizani. Ninakulaani kwa jina la Yesu, ulaaniwe, ulaaniwe, ulaaniwe. Hivyo vichaka ambavyo vinafanyika ibada za kichawi, za kiganga, ninaachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Saidia kufunika macho yako, weka mkono mmoja kwenye kifua chako, weka mkono mmoja kwenye kifua chako, sema na mimi maneno haya kwa kumaanisha. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa damu yako.
ninakushukuru kwa damu yako. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa damu yako ambayo ulitoa msalabani na kabla ya msalaba.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa damu yako ambayo ulitoa msalabani na kabla ya msalaba.
Ee Yesu, jioni ya leo nimejua ya kwamba damu yako imebeba uhai wako, damu yako imebeba uzima wako.
Ee Yesu, jioni ya leo nimejua ya kwamba damu yako imebeba uhai wako, damu yako imebeba uzima wako.
Jioni ya leo ninaiachilia damu yako kwenye maisha yangu, naiachilia damu yako kwenye masomo yangu, naiachilia damu yako kwenye mipaka yangu, Jioni ya leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninaruhusu damu ya Yesu Kristo iende mashariki, iende magharibi, iende kusini, iende kaskazini, ikahukumu, ikalaani, ikaharibu kazi zote za kichawi, kazi zote za kipepo, kazi zote za kiganga, madhabahu zote za adui zinaharibiwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Jioni ya leo ninaiachilia damu yako kwenye maisha yangu, ninaiachilia damu yako kwenye masomo yangu, ninaachilia damu yako kwenye mipaka yangu. Jioni ya leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninaruhusu damu ya Yesu Kristo iende mashariki, iende magharibi, iende kusini, iende kaskazini, ikahukumu, ikalaani, ikaharibu kazi zote za kichawi, kazi zote za kipepo, kazi zote za kiganga, madhabahu zote za adui zinaharibiwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninaiachilia damu ya Yesu kama upanga wenye makali ukatao kuwili, ukate yeyote ambaye anapingana na madhabahu yako, yeyote ambaye anafanya vita na madhabahu yako, ninaiachilia damu ya Yesu kama upanga, mahala pake pasionekane tena, madhabahu yake isisimame tena, nafasi yake isionekane tena, vikao vyao viwe ukiwa, njia yao iwe utelezi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaiachilia damu ya Yesu kama upanga wenye makali ukatao kuwili, ukate yeyote ambaye anapingana na madhabahu yako, yeyote ambaye anafanya vita na madhabahu yako, ninaiachilia damu ya Yesu kama upanga, mahala pake pasionekane madhabahu yake isisimame tena, nafasi yake isionekane tena, vikao vyao viwe ukiwa, njia yao iwe utelezi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Na kuanzia sasa damu ya Yesu inanena mema, Ibohora inanena mema, Swaya inanena mema, Mbeya inanena mema, Tanzania inanena mema, Afrika inanena mema, duniani inanena mema, kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Na kuanzia sasa damu ya Yesu inanena mema, Ibohora inanena mema, Swaya inanena mema, Mbeya inanena mema, Tanzania inanena mema, Afrika inanena mema, duniani inanena mema, kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Na kuanzia sasa, damu ya Yesu imenifunika kama kivuli, nikienda nikirudi, damu ya Yesu imenizingira pande zote, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Na kuanzia sasa damu ya Yesu imenifunika kama kivuli, nikienda nikirudi, damu ya Yesu imenizingira pande zote, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru. Bwana Yesu Kristo, nakushukuru. Unalo kusudi jema na sisi, unao mpango mzuri na sisi. Umesema, maana ninayajua mawazo ninayowawazia ni mawazo ya amani, wala sio mabaya, kuwapa ninyi tumaini katika siku zenu za mwisho. Baba, katika jina la Yesu ninatangaza jambo jipya. Nimetabiri jambo jipya mahali hapa, nimetabiri jambo jipya, na kwa neno lako ninalithibitisha sasa, ninalithibitisha sasa katika jina la Yesu Kristo. Nimekwisha kuwa kwa jina la Yesu. Kama uko mgonjwa nikuombee. Kama yuko mgonjwa niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, damu yako imebeba uhai wako. Damu yako Yesu Kristo imebeba uhai wako. Kuanzia sasa, katika jina la Yesu, ninamfungua mtoto huyu sasa kwa jina la Yesu. Ninamfungua sasa katika jina la Yesu. Afunguke, afunguke. Chochote ambacho kiko kinyume na mwili wake jinsi ulivyoufanya zamani, uliufanya kwa mfano wako na kwa sura yako. Mfano wako Bwana, hapana magonjwa kwako, hapana maumivu kwako Baba, katika jina la Yesu Kristo, maumivu ya kila namna, chochote ambacho walipoenda hospitali kikapewa jina, wakalipa jina kikalipokea, maana yake kina masikio, kinaweza kusikia. Na juu ya majina yote ya magonjwa liko jina la Yesu, liko jina la Yesu, jina lipitalo majina yote.